Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Karibu tena. Na mdhibiti wa bajeti ameweka doa kwa serikali za kaunti kuhusiana na mikakati isiyo ya uhalisia katika ukusanyaji wa ushuru na bajeti. Hata hivyo, Margaret Nyakang'o amesema kuwa bajeti za maendeleo zinazoongezeka huku kaunti ya Kilifi na Nairobi zikionekana kutilia maanani bajeti hizo na maendeleo yakitumia ama wakitumia bilioni 6.71 na shilingi bilioni 4.07 mtawalia katika miundo msingi na utoaji wa huduma, kulingana na ripoti hiyo iliyotolewa. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Kwenye ripoti ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o, serikali za kaunti kwa mara nyingine zilikosa kuafikia malengo yao. Kaunti zilikuwa zikinuia kukusanya ushuru wa shilingi bilioni 87 kwenye mwaka wa kifedha wa 24/25. Hata hivyo, kaunti zilikusanya bilioni 67.3 ikiwa ni asilimia 77. Mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o asema kuwa baadhi ya kaunti zilizidisha kiwango cha ushuru walionuia kukusanya, huku kaunti zingine zikikusanya ushuru chini ya asilimia 70. Kuhusiana na ukusanyaji wa ushuru na kaunti mbalimbali kwenye mwaka wa kifedha wa 2024/25, kaunti ya Nairobi ilikusanya shilingi bilioni 13 huku Narok kwenye nafasi ya pili na shilingi bilioni 5.6. Kaunti zingine ni Mombasa, Kiambu na Nakuru ambao walikusanya shilingi bilioni 5.1, shilingi bilioni 5 na shilingi bilioni 3.6 mtawalia. Hata hivyo, mdhibiti amesema kuwa kuna ongezeko la utumizi wa fedha za maendeleo, akisema kaunti mwaka uliopita walitilia maanani swala la maendeleo. Serikali za kaunti zilitumia mabilioni kwenye mwaka huo wa kifedha. Kilifi, Turkana na Nairobi waliibuka kama kaunti ambazo zilitumia fedha nyingi kwa masuala ya maendeleo. Kilifi ilitumia shilingi bilioni 6.71 ikifuatwa na Turkana kwa shilingi bilioni 4.29, huku Nairobi ikifuata kwa nafasi ya tatu ikitumia shilingi bilioni 4.09 kwa maendeleo. Mandera, Narok na Nakuru wakifuata kwa nafasi ya 4, 5 na 6 mtawalia. Daniel Kariuki, KTN.
Life is about